Karibu kwenye Sober House Online TV. Mimi naitwa Adam Lupatu, amigo para siempre, rafiki wa kila siku, ama amigo de la vida, rafiki wa maisha. Leo niko na wageni, nao ni marafiki vile vile, lakini wametoka katika taasisi tofauti. Lengo na dhumuni la wao kuja hapa ni kutaka kuchangia mambo mawili matatu na kuuliza maswali mawili matatu kuhusu maendeleo ya jamii, kwa sababu ni watu ambao wanatoka katika taasisi zinazoshughulikia community development. Niko na dada anaitwa Agata, pia vile vile niko na brother anaitwa Paulo, wao wanatoka katika taasisi ya Mwalimu Nyerere. Pia niko na brother anaitwa Odilo, yeye anatoka katika taasisi ya Teofilo Kisanji. Leo wako na maswali wangependa kuuliza, kwa hiyo ningependa nianze na brother Odilo hapa, yeye atakuwa ni mtu wa kwanza kuuliza hayo maswali. Karibu bro.
Kwa majina naitwa Odilo Daniel Mbamilo, natokea Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji katika faculty ya Humanities, Arts and Social Science. Na kitu ambacho tunachosomea tuna deal zaidi na society. Kuna maswali ambayo nilikuwa nataka niulize kaka unisaidie ili jamii nzima, kama mimi hapa ni mwakilishi wa wanajamii, kwa nataka nikuulize ili uweze kutusaidia pia na jamii iweze kupata kufahamu. Kwanza nilikuwa nataka nijue nini maana addiction, lakini cha pili vitu vipi vinavyohusisha addiction.
Okay. Addiction iko na tafsiri tofauti kutokana na field of work na research ambayo itakuwa imefanyika katika kitengo husika. Iko na maana tofauti kwa sababu addiction watu wengi hutafsiri kwa upande ambao wao wanaitazama addiction, lakini basically jibu moja litakuwa ndio kuu. Addiction ni ugonjwa ambao huhusisha kuteka nyara kwa ubongo, kwa maana ya kuwa mawazo, fikra, taswira za binadamu zote zinakuwa zimetawaliwa na kitu kimoja. Haijalishi ni kitu kigani, hakitakiwi kuwa specific, lakini kinakuwa ni kitu chochote ambacho mtu anashindwa kukabiliana nacho na hicho kitu kinakuwa kinampelekesha yeye. Kwa hiyo pale mtu anakuwa ni mtumwa na anakuwa ni tegemezi juu ya hicho kitu. Kwa hiyo kwa kuunganisha hivyo vitu moja kwa moja tunapata maana halisi ya addiction. Kwa hiyo addiction inawezekana ikawa imegawanyika kwa branches tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kunaweza kukawa na substance addiction, kuna wengine wana matatizo wako na sex addiction, matatizo ya utegemezi wa ngono. Kuna wengine wana gambling addiction, wengine wako na matatizo ya utegemezi wa kucheza kamari, lakini all in all zote zinakuwa ni addiction. Addiction ni kitu chochote ukikitazamia sana na kikawa kinakupelekesha na kukawa kinakukosesha muda wa kufanya vitu vingine vya kijamii.
Nashukuru sana kwa uchambuzi wako. Umenielezea vizuri na nafikiri na jamii pia amepata kuelewa nini maana addiction na vitu vipi vinachochea mtu kuonekana kwamba ana addiction ya kitu fulani.
Kwa majina naitwa Agata Shayo, natoka kwenye chuo cha Mwalimu Nyerere, ni Community Development. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka kujua mengi kuhusiana na athari za madawa ya kulevya. Mimi nina maswali mengi ya kuuliza, lakini nitakuuliza kwa uchache. Ningependa kujua kipindi ambacho unatumia madawa ya kulevya, je, ni faida gani ambazo umezipata au ulikuwa na plani gani au ulifikiria nini mpaka ukajiingiza kwenye madawa ya kulevya? Na pia ulitumia muda gani au ulitumia muda gani kujiingiza kwenye hayo madawa au miaka mingapi mpaka kuja kujua tatizo na kuanza kulifanyia ufumbuzi?
Okay, asante sana dada Agata na nashukuru kwa swali lako. Kusema kweli nikizungumzia kuhusu faida, sidhani kama kuna faida yoyote katika matumizi ya dawa za kulevya, ila hasara ndo zimekuwa ziko nyingi, na moja kati ya hasara kubwa ambayo kwa upande wangu mimi naiona imenicost sana, ukiachilia mbali afya yangu kuwa mbaya, pili ni muda ambao nimeupoteza kwa sababu I've lost more than 13 years kwenye matatizo ya uraibu, na muda umepita nikiwa nimeshindwa kufanya chochote kabisa katika maisha, nimeshindwa kuendelea na shule, nimeshindwa kufanya chochote, sio? Kwa hiyo miaka 13 ya maisha yangu ilikuwa imesimama na imepita hivyo, yani bila kufanya kitu chochote. Sasa nimefanikiwa kutoka huko, ndio naona mapengo ya zile nafasi nilizoziacha. Kwa hiyo siku ya leo kuacha mihadarati kwangu mimi kunanirudisha tena kwa jamii na kuziba yale mapengo ambayo nimekuwa nimeacha wazi kwa miaka 13, kwa sababu 13 years is not a joke. Unajua ni miaka mingi sana. Ikiwa dunia inakupita tu na inakutupa mkono, wewe ukiwa uko busy kushughulikia matatizo yako ya mihadarati tu na kwenda resi, sisi wenyewe tunaita, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi kuzungumzia faida na wala nisingependa kumshauri mtu yoyote labda ajaribu hichi kitu kwa ajili ya vitu fulani fulani. Hapana, kitakachokuja kutokea mwisho wa siku ni kupotea kwa muda, sio loss of time. And when time is lost, unajua kukava muda kidogo inakuwaga ni shughuli kubwa, sio? Kwa hiyo moja kati ya athari ambayo nasuffer nayo mpaka leo ni is the time lost. Unajua muda ambao umepita. Kuna watoto walikuwa na waona wako darasa la kwanza, lakini leo hii labda wamepata degree. Mimi nimepoteza hiyo miaka nikiwa nashuhudia tu hivyo vitu na nilikuwa nashindwa kufanya chochote kwa sababu ya kutawaliwa na mihadarati. Kwa hiyo siku ya leo nimeweza kupata freedom na nashukuru Mungu na naweza kuzungumza na vijana wenzangu, naweza kuzungumza na jamii. Kwa hiyo kwangu mimi that's a blessing na nashukuru Mungu sana kwa kitu hicho, sio? Asante sana.
Na pia ningependa kujua plani ambazo umejiwekea kipindi hiki ambacho umepata nafuu na una recover na umeshajua makosa yako, ni plani zipi ambazo umejiwekea ili kuzidi kuboresha maisha yako?
Moja kati ya plan kubwa ambayo nimejiwekea ni nimejiruhusu kuwa mwanajamii wa kawaida, kwa sababu kuko na tatizo kubwa nitalifanya au kosa kubwa nitalifanya ikiwa nitajiwekea malengo makubwa kwa ajili ya kufidia muda ambao nimeupoteza. Kwa hiyo ili nifikie malengo ambayo nimeyaweka, kwanza nimejiruhusu kuwa mwanajamii kwa kufanya vitu vya kawaida ambavyo wanajamii hufanya, kujirudisha tena kuwa sehemu ya watu baada ya kujitenga kutoka kwa watu kwa muda mrefu. Kwa hiyo plan ni kurudi tena, kwa sababu kitu kimoja nashukuru Mungu, akili yangu bado iko fresh. Unajua katika matumizi ya mihadarati kuna vitu vingi vinatokea kama athari, na matatizo ya afya ya akili pia ni miongoni mwa athari ambayo inatokana na matumizi ya mihadarati. Lakini kwangu mimi nashukuru Mungu, physical health yangu iko vizuri na hata mental health yangu iko vizuri. Kwa hiyo siamini kama nina mtaji mwingine zaidi ya akili nilokuwa nayo ambayo bado iko fresh japokuwa imetumia mihadarati kwa miaka mingi. Kwa hiyo nikiwa na huu mtaji nilokuwa nao, naamini naweza kufanya kitu chochote, sio, na naweza kupursue career yangu ambayo nilikuwa nimeitupa kwa muda mrefu. Kwa hiyo so far so good, sio, nashukuru Mungu nimeweza kufanya vitu vichache tangu baada ya kuacha mihadarati. Nimeweza kurudi shule, kulikuwa na vyeti vyangu vimekufa miaka mingi, ndoto zangu za kufanya kazi ambayo nilikuwa nimependa kuifanya ilikuwa imekufa. Kwa hivyo vitu vyote vimefufuka tena baada ya kusitisha matumizi na kujiruhusu kuwa mwanajamii na kufanya vitu vya kawaida ambavyo wanajamii wenzangu pia hufanya, sio? Asante sana.
Asante sana. Nadhani mkaribishe kaka Paulo kwa maswali zaidi.
Mimi kama nilivyotambulishwa hapo mwanzo, naitwa Paul Fabian, mwanachuo wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Mimi maswali yangu huwa yana base kwenye vitu ambavyo labda kwenye jamii vipo, ambavyo katika research yangu kufika hapa katika kutafiti ndo nimekuja kujua kwamba kumbe vina athari lakini watu hawavijui. Kwa labda nikuulize zaidi ili ufafanue kitu kama hicho kwamba hivi ni kweli kwamba pombe ni madawa ya kulevya katika afya za binadamu ambao katika wanajamii ambao wanaishi, kwa sababu haiaminiki kama pombe ni nini, ni madawa ya kulevya au inatuathiri sisi brain zetu na kushindwa kufanya majukumu yetu katika jamii.
Okay, na asante sana kwa swali lako Paul. Unajua kuna vitu katika jamii yetu ya kawaida huwa hatupendi kuvizungumzia, tunavichukulia kama leftovers. Lakini siku zote leftovers ndio vitu ambavyo huleta effect kubwa sana kwa kuvisusia, kuvizungumzia, na vitu vingi ambavyo watu huwa tunavionea aibu kuvizungumza au kuvizungumzia ndio vitu vyote ambavyo huja kutuumiza. Kwa hiyo kitaalamu, kijamii inawezekana ikawa inaonekana pombe sio kitu chochote, Kwa sababu imepasishwa na imepitishwa, lakini kitaalamu pombe ni dawa ya kulevya kwa sababu inaingia katika class B type of drug ambayo ni depressant type of drug. Yaani kinachofanya heroin na inachofanya pombe kwenye akili ya binadamu yote kazi yake ni moja, kwa sababu vyote vina slow down ile system ya akili kufanya kazi, kuchanganua vitu na kufikia maamuzi, kwa sababu ubongo wa binadamu unatakiwa uwe na uwezo wa kuevaluate, kuanalyze na kufikia solution. Kwa hiyo ikiwa akili inashindwa kufanya vitu hivyo kwa ufasaha, manake jibu lake litakuwa ni kweli kweli pombe ni dawa ya kulevya, sio? Yeah.
Asante, nimelielewa hilo. Nahisi hata jamii ambayo inatuangalia nahisi wanaamini kwamba sasa hivi pombe ni kitu kingine, na kwa sababu kuna wimbi kubwa la vijana kizazi chetu ambao wanaangukia kwenye hilo tatizo la pombe, na kuna watu wengi ambao wanahisi ana pesa, ana maisha na anaona ni heri nikaspendi muda katika clubs au kwenye bar kwa ajili ya kufanya ni kama entertainment kwake, akiwa anahisi labda maisha yake ndo anapata furaha kutokana na pombe ambayo anaitumia, na wengi wanatumia kama kupunguza stress. Lakini nahisi kutokana na ulivyoongea, nahisi watu wengi wanakuwa wameelewa. Lakini swali langu lingine ni kwamba nauliza, nahisi katika mapambano tayari ulishapitia ile hali katika mihadarati ile, na sasa hivi wewe kwanza ni mwokozi sasa kwa wale ambao sasa hivi wanakuja na wanakuwa na matatizo kama hayo. Kwa hiyo sasa shida yangu labda nataka niulize kwamba hivi huyu mtu kweli labda kutokana na program ambayo ipo ambayo unafanyia kazi, naamini kwamba huwa yani kama vile nina hofu kwamba hivi inasaidia kwa 100% wanapona kweli wote ambao wanakuja na kuondoka na wanakuja kwenye program na kusikia kila kitu, wanakuwa wanapona kweli au bado kuna tatizo au wengine wanarudia?
Nikizungumza kitaalamu na nikitoa jibu la swali lako, mpangilio ambao tumeutengeneza kwa ajili ya kuwasaidia watu kuacha dawa za kulevya ni non-professional kwa sababu hakuna watu waliosomea kuwasaidia watu kuacha dawa za kulevya mpaka sasa katika shughuli ambazo tunazifanya, ila mfumo ambao tunaufanya sisi tunafanya peer to peer. Peer to peer ni kundirika kumsaidia rika mwenzake, yaani mtu anayekusaidia wewe kuachana na dawa za kulevya na ulevi kwa ujumla, naye alikuwa akitumia dawa za kulevya, na huo mfumo umeonekana ukiwa unafanya kazi zaidi, kwa sababu ili ujue kiatu kinachobana lazima na wewe mwenyewe ulishawahi kukivaa, sio? Kwa hiyo it's more effective na inafanya kazi na watu wengi wanarudi katika mifumo yao ya kawaida ya maisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi it's effective, inafanya kazi, sio? Na ndio maana bado tupo na bado tunaendelea regardless of moja au mbili au tatu, kwa sababu kila sehemu ya utendaji huaga ikosi changamoto. Kwa hiyo lakini changamoto ni kitu ambacho huwa tunakitumia kama fursa ya maboresho zaidi. Kwa hiyo all in all ni kwamba mpangilio ambao tumeuweka ni kwa sababu ya uzoefu tuliokuwa nao, kutokana na ugumu tunaouelewa katika kufanya mabadiliko, na kubwa katika mabadiliko ya binadamu anapotaka kufanya badiliko ya kitu chochote ni ukombozi wa fikra zake, sio? Kwa sababu bila kujikomboa wewe mwenyewe fikra zako binafsi na kuziweka huru na kuishi katika ulimwengu wa fikra za uwezekano, of course hata kama wewe unataka kufanya nini ni ngumu kubadilika ikiwa hautoweka the right mindset. Kwa hiyo kikubwa ninachofanya ni kutreat psychology za watu ambao walikuwa wakiishi kwa kutumia dawa za kulevya, watu walikuwa wakiishi wakiamini ya kwamba maisha bila ya dawa ya kulevya haiwezekani. Kwa hiyo ni kutoa ile elevation ya kile ambacho walikuwa wanakiamini mwanzo na kuweka kitu kingine kipya kwenye akili ili uwezekano wa kuishi maisha huru bila ya ulevi kuwezekana. Unajua kuna kitu umeongelea kidogo lakini kikubwa. Watu wengi hufikiria kwamba stress naweza kuikimbia kwa sababu kwa kutumia ulevi. Unajua kutaka kukimbia stress kwa kutumia ulevi, it's a risky game. Ni mchezo mmoja hatari kwa sababu uwezekano ukawa unataka unakunywa au unavuta kwa kukimbia stress, unawezekana nia yako ikawa ni hiyo, lakini ukiwa unaendelea kufanya hivyo uwezekano wa kuwa addicted na kile unachokitumia pia upo. Kwa hiyo there's no need to run away from stress, hakuna haja ya kukimbia stress. Stress ni issues ambazo hutokea katika kila siku na sio changamoto stress. Stress ni vitu vya kawaida kwa sababu vinawatokea hata watu wa Mungu. Kwa hiyo it's just an ordinary thing, ni mtazamo mbovu tu ambao watu wameuweka kuhusu stress. They tend to make it as a big deal wakati ni normal life events na inawatokea watu wa kawaida na ni watu wazuri na ni watu wa Mungu, so ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo Ili tusiweze kutumia mihadarati siku ya leo, lazima tuchukulie kama stress ni sehemu ya maisha, kama maji ya kuoga ama mafuta ya kupaka. Kwa hiyo tayari inakuwa hata ikija stress, saikolojia yako tayari ishatengeneza kinga, sio? Nashukuru Mungu sana siku ya leo. Maisha ni baraka na ni zawadi vile vile, na thamani ya pumzi siku ya leo kwangu ni kitu ambacho nakithamini, na nimefurahi sana kuwa na wageni ambao wametoka katika field ya community development. Lakini kabla hatujaondoka na wala hatujamaliza, hawa wageni wako na neno moja kwa jamii, na wako na neno moja kwa makundirika ambayo ni vijana ambao tunazungumza nao kwa sana. Kwa hiyo nitapenda kumkaribisha mgeni wa kwanza anaongee neno moja kwa vijana au jamii kwa ujumla.
Mimi kikubwa nitakachoambia vijana wengi ni kwamba tutambue maisha yanavyoenda, na kwa kila stage ambayo tunapitia lazima yani tujiangalie, tujichunguze mara nyingi katika matendo yetu ambayo tunayafanya, na kikubwa zaidi tu base katika kutatua matatizo yetu kwa kufuata taratibu mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia kulikoni kujichukulia maamuzi ya kuharibu future zetu na kuharibu maisha yetu. Hivyo tu.
Asante sana, asante sana Brother Paul. Hapa niko na Brother Odilo, naye yuko na neno moja vile vile la kuzungumza.
Ya, mimi hususani kwa vijana. Kitu ambacho nachoweza kuwasia ni kwamba tujaribu sana kucontrol hisia zetu, maana hisia zinapelekea mawazo. Mawazo yanaweza katupa matokeo chanya au matokeo hasi. Na hayo bora yawe matokeo chanya. Matokeo hasi ina maana unaenda kujiingiza katika wimbi la utumiaji madawa ya kulevya, namaanisha kwamba uvutaji bangi, ngono na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza kuleta effect katika jamii ambayo inaweza kusababisha vijana wengi tukapotea. Lakini kingine cha mwisho kwamba vijana tujitambue, lazima ujue kwamba umetoka wapi, ulipo na wapi unapotaka kuelekea. Ukishajua hivyo vitu vitatu, unaweza ukafanya maisha yako ukawa huru na usiingie katika urabu wa aina yoyote.
Asante sana Brother Odilo. Pia tumefanya kitu kinaitwa gender balance hapa pia vile vile tuko na dada naye kuna neno moja angependa kuzungumza.
Mimi ningependa kuambia community kwa ujumla kwamba haya madawa hayachagui mtoto, mtu mzima wala kijana, yani ni yanabezi kwa wote. Kwa hiyo inabidi ili tuepukane na madawa, tujishughulishe na kazi, tuwe busy, tuwajibike katika jamii, katika shughuli za kijamii ili kuepuka kutumizwa madawa ya kulevya. Mimi yangu ni hayo tu, tukiwa tu vijana, wazee, watoto washughulike, vijana wasome, wafanye kazi kwa bidii ili ku avoid hizi madawa za kulevya. Asante.
Okay, asante sana. Mimi ni Adam Lupatu, amigo para siempre, rafiki wa kila siku ama amigo de la vida, rafiki wa maisha. Endelea kuangalia Sober House Online TV. Share facts on drugs and save lives. Asante.